Popote unaponitazama na kusalimu, shalom, amani ya Kristo, amani ya Mungu aliye hai iwe nawe. Asubuhi ya leo nikiwa kwenye maombi, kisha nikachukuliwa kwenye maono na nikapelekwa katika ofisi ya nchi, ofisi kuu ya nchi hii, nazungumza Ikulu. Wakati niko katika yale maono, nikaona mkuu wa nchi anatoka kwenye ile ofisi akiwa na askari mmoja, ambapo kwa wakati ule nilijua na kutambua kwamba ni mlinzi, bodyguard, na mkuu wa nchi hakuwa na ulinzi mwingine yoyote zaidi ya huyo mtu mmoja. Na hakuishia tu kutoka nje, ila alitoka nje ya makazi ya ofisi yake au makazi niseme Ikulu. Na katika maono yale niliona mkuu wa nchi hana ulinzi, na alikuwa na mazungumzo na yule bodyguard akiwa anamhadisia mambo kadhaa ambayo ameachieve katika nchi hii. Bwana alinipa kusikia conversation zao, mkuu wa nchi akimweleza yule mlinzi kwamba unaona jambo fulani, umeona na jambo fulani, na jambo hili na jambo hili na jambo hili. Na wakati wa haya yote yakiendelea, alitoka nje kabisa ya makazi, ningesema ofisi zake, na wakawa wanaendelea kutembea kutembea, hatimaye wakawa katika umbali mrefu sana bila ulinzi. Na wakati conversation zao zikiendelea, naliona jambo ambalo sio jema, kwa sababu mkuu wa nchi hakuwa na ulinzi mkubwa. Kulitokea tafrani, watu wasio na nia njema wakaibuka kumwataki mkuu wa nchi, na bodyguard wake akawa ana fight akipambana kumlinda mkuu wa nchi. Wakati hayo yalivyokuwa yanatokea na kuendelea, Bwana akanirejesha na kunitoa kwenye yale maono. Hili ndilo ambalo Bwana anazungumza. Ameniambia niwaambie wana maombi na watu wote ambao wana mapenzi mema na taifa hili la Tanzania, wakati umefika na umewadia wa kuamka na kuanza kuomba kwa habari ya taifa letu, kiongozi wetu wa nchi, ili Mungu amuhifadhi na kumlinda dhidi ya mipango na mikakati ambayo si mizuri kwa ajili yake na kwa nafasi ambayo amepewa kuketi. Kumbuka ya kwamba kila mmoja wetu ana muunganiko wa moja kwa moja na kiongozi wetu wa nchi. Usipomwombea, nani atakayeomba? Hakuna, ni wewe unayenitazama. Bila kuweka itikadi za vyama, chuki ama mambo mengine binafsi, ingia kwenye maombi na uanze kuomba kwa habari ya mkuu wetu wa nchi. Mipango ambayo adui ameipanga isifanikiwe. Ombea afya yake, ombea uongozi na nafasi aliyopewa. Mungu ndiye anayeweka watu kwa majira na nyakati, kwa mipango yake mwenyewe na makusudi yake mwenyewe. Ila adui siku zote hupambana kwenda kinyume na mipango aliyoweka Mungu. Mungu wa mbinguni kunionyesha jambo hili ni kuamsha mioyo ya wengi ambayo pengine kwa wakati huu watu wengi hawakumbuki kumwombea rais wa nchi. Watu wengi pengine unaomba lakini sio kivile au katika kiwango kinachohitajika. Rais wa nchi kukosa ulinzi ina maana ya kwamba maombi hayako katika level ile ambayo mbingu inaitaka kwa nafasi aliyopewa yeye. Kwa hiyo mwana wa Mungu, mimi Apostle Emmanuel Malisa, kwa neema ya Mungu nimekuja hapa kukukumbusha wajibu ambao Mungu amekupa wewe muombaji, wewe Mtanzania, kwa habari ya kiongozi ambaye tumepewa. Ingia kwenye maombi na uanze kuomba. Moyoni mwangu ninasukumwa, na ndio maana Mungu amenipa neema ya kuinua madhabahu ya nyumba ya maombi Tanzania kwa ajili ya kuachilia maombi ya kutosha kwa nchi yetu, viongozi mbalimbali, nafasi mbalimbali, bila kujali itikadi za vyama ama dini ama imani. Tukiomba kwa bidii, Mungu husikia na kujibu maombi. Bwana anapoonyesha jambo, ana kusudi la kuamsha watu, na wewe ambaye umelala kwa muda mrefu uamke uanze kuomba. Weka makandokando pembeni, ingia kwenye maombi na uombe pamoja nami kuiombea ofisi ya rais wetu wa Tanzania. Maono haya nimeyapata asubuhi ya leo, ambayo ni tarehe ngapi? Kwa wale watu ambao mnaangalia asubuhi ya leo, ngoja niangalie, ni tarehe 13 Novemba. Tarehe 13 Novemba, ikiwa maanisha leo, siku hii ya leo ambayo ni ya Jumatano kama sikosei, Jumatano ni tarehe 13 Novemba. Asubuhi ya leo wakati niko kwenye maombi, nikatoka kwenye mwili nikaenda katika roho kwa neema ya Mungu, na nikaona hiki kitu ambacho nimekiona na nimekuelezea. Mwana wa Mungu, Mungu akubariki kwa wewe ambaye utasikia sauti hii na kuamua kuomba bila kujaji, ukaomba kwa nafasi yako, na Mungu atasikia maombi yetu na kila mpango wa adui hautafanikiwa. Nataka nikueleze, anayeweka watu kwenye nafasi ni Mungu, na anayeondoa watu kwenye nafasi pia ni Mungu. Kwa hiyo omba mapenzi ya Mungu yatimizwe, na Mungu wa mbinguni ndiye anayejua kile atakachoenda kukifanya kwa habari ya taifa la Tanzania. Kama kanisa litainuka na watu wataomba bila kujali imani zao, kuombea nafasi ya kiongozi wetu wa nchi. Mimi ni mjumbe tu ambaye Bwana amenituma kupaza sauti kuiombea ofisi ya rais wetu pamoja na rais na ulinzi wake kiroho na kimwili. Omba kwa ajili ya ulinzi wake kiroho na kimwili. Ataki ni nyingi, mashambulizi ni mengi, wasio wema ni wengi. Hatujui adui wa mtu ni wale waliomzunguka, ni wale wa nyumbani kwake, ndivyo Biblia inavyosema. Kwa hiyo tuombe ili neema ya Mungu iwe timilifu katika nafasi ya uongozi wa juu wa Tanzania. Mungu wa mbinguni akubariki. Na nina jambo la pili ambalo ningependa kushare na wewe baraka hii popote unaponitazama. Ni kwa wewe ambaye unasukumwa kutoa sadaka yako kwa ajili ya huduma hii ambayo Mungu amenipa. Lengo ni ku offer prayers, maombi mengi. Ninatamani sana tuwe na muda wa maombi wa kila siku lisali moja, kuomba kwa ajili ya Tanzania, kuomba kwa ajili ya watu, kuomba kwa ajili ya mahitaji mbalimbali ya watu ambao wamekuwa wakiyatuma kupitia namba hii ambayo unaona inapita hapa. Kwa hiyo pengine ungependa kuwa sehemu au ungeweza kutusaidia pia kuweza kupata vifaa mbalimbali hasa vya tunapokuwa na ibada za maombi tuweze kuruka live na vitu vingine vingi ambavyo vinahitajika katika madhabahu hii. Popote ulipo, ni rafiki, ni mpendwa, ninajua mko wengi na mnanifahamu na mnabarikiwa kwa mengi ambayo Mungu amekuwa akiyasema kupitia mtumishi wake. Tuma sadaka yako please kwenye namba ya M-Pesa 0743010082. Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Kwa yote ambayo utaachilia sadaka yako, may God bless you. Na kukumbusha, omba kwa ajili ya taifa la Tanzania. Neema ya Mungu na makusudi yake yasimame kuanzia uongozi wa juu mpaka serikali za mitaa. Mungu akubariki. Shalom, shalom. Amen.